Watoto wa kike tunasaidia kwa njia nyingi sana. Kwanza kwa njia ya elimu, ambao huwa tunasaidia kwenye kutoa vifaa vya elimu kama madawati, kujenga, kusaidia katika ujenzi wa mashule tofauti tofauti. Tumejenga madarasa 6 katika shule ya msingi Mwakidila. Tumetoa mabati na madawati katika shule tofauti tofauti za sekondari kama vile Toledo, Mikanjuni, hivyo. Pili, tunatoa katika masuala ya afya, tunatoa elimu ya afya ya uzazi wa jinsia, yaani afya ya uzazi wa mtoto. Alafu tatu, tunatoa vifaa kama hivi, vifaa vya kujistiria watoto, taulo za kike. Hizi tunatoa kwenye shule za Tanga jiji. Changamoto kubwa iliyokuwepo sasa katika afya, tumetembelea baadhi ya mashule, lakini watoto wa kike huwa wanaona aibu katika kupokea vile vifaa tunavyovitoa. Hii ni kutokana na tamaduni zetu. Inaonekana kama si maadili mazuri kuongelea mambo ya hedhi mbele za watu au mbele za wanaume, mbele za walimu. Hivyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto, maana ukiwa unawaita kuwapa zile zawadi, wengine huwa wanajificha, wanasita. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Ushauri wangu ni kwamba walimu, wazazi, wanajamii, wadau wa maendeleo wote tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha mtoto anapata malezi mazuri, anajiamini. Ina maana kujiamini kutoka nyumbani. Ukijiamini kuanzia nyumbani, umemjengea mazingira mazuri ya mtoto kujiamini. Hivyo hata akiwepo shuleni au anapokuwepo sehemu nyingine yoyote, anaweza kujiamini na kusimama imara kama mtoto.
Hapa kwa ajili ya majukumu mbalimbali, lakini kuelekea katika kilele cha mtoto wa kike duniani ametutuma sisi kama wawakilishi wake kuwapa zawadi watoto wa kike, pedi taulo za kike, sawa? Kwa hiyo muandike kwenye zile karatasi ambazo dada Mwajuma ameziwapa ili muaweze akaona pale matatizo mbalimbali yanayowakumba watoto wa kike kule mashuleni ili muweze kutimiza swala zima la hedhi salama, sawa? Kwa hiyo kwa kuwapa hizi panti mbili zinaweza kufanya mtoto ajisikie huru siku anapoingia katika siku zake. Asanteni sana, tunawashukuru.
Leo nimefurahia sana kushiriki katika hili kongamano la siku ili kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani.
Baba, begi langu litakuwa salama pale?
Tumepata mafunzo mengi sana, vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, tumeshirikishana. Swala kubwa ambalo tumeelimishwa ni kuhusu hedhi salama. Wadau mbalimbali wameongea pale na tumewaelewa na tumelipokea vizuri, na sisi kama wanafunzi tumejipanga kuwa mabalozi wazuri hata kwa wanafunzi wetu wengine, ili walichukulie hili jambo kwamba ni jambo la kawaida. Kama kuna hizi mila za ambazo tumejiwekea kama Afrika kwamba kuzungumzia masuala ya hedhi mbele ya watoto wa kiume au watu wazima inakuwa ni kama sio maadili mazuri, lakini kwa elimu ambayo tumeipata leo tunaweza tukawa open zaidi kwa watu wengine. Yaani kwamba kwa mfano vile tunavyopewa zawadi za pedi tusione haya kwenda kuzichukua, tuone kwamba ni swala tu la kiafya na yani tuwe tunafurahia hedhi zetu.
Tunashukuru tumepewa elimu hiyo tuliopewa huku ndani, tunashukuru tuifanyia kazi, kwani tunaweza kuwa mabalozi bora kwa wenzetu. Then tutaenda kuambia kuwa ukiwa kwenye hedhi usiogope chochote, wala vishawishi vikija wewe pambana navyo, au kuna sisi girls wengine tunapata ile mihemko. Kwa hiyo cha kufanya bora ufanye mazoezi kuliko ukaenda kumalizia huko na then ukapata mimba. Kwa hiyo tunashukuru tumeelewa tulichofundishwa, tutakifanyia kazi.